Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mayasa karudi. Mayasa. Umeona? Karudi. Karudi. Shogangu kuna ugomvi juzi hapa shogangu.
Ha?
Nyemo huyo amng'ang'ania.
Nyemo huyo?
Yaani wajinga, yaani mpaka ngumi shogangu.
Wagombana kwa nini?
Kafukuzwa kazi.
Kafukuzwa kazi.
Mama.
Karudi pale.
Mama yangu, jamani Mayasa. Shogangu nimemsikitikia.
Ha?
Nikamwambia shogangu. Kisa mwanaume ndo gombana.
Wana Nyemo. Hasa ni wajinga. Sasa wanagombana kisa mwanaume.
I'm growing.
Hey, Maya umekuja?
Za kwako?
Salama za siku.
Nzuri, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Poleni kwa matatizo, vipi?
Asante.
Yamekuwaje?
Nimeambiwa nije leo kuripoti.
Ah, subiri kidogo. Alafu jana pia na mimi nilipigiwa. Nitaka nikupigie simu yangu ya mkononi nikasema utakuja tu.
Niongea. Ah, okay.
Ngoja, subiri kidogo.
Ah.
Hey boss. Mayasa ameshafika hapa. Ndio. Sawa. Subiri kidogo. Hello. Salama tu. Ndio. Haya. Bye. Unaitwa kwenye kikao na bosi.
Inavyoonekana basi wasomaji wanapenda zaidi kujua stori za Mobetto, lakini pia wanajua wazi kwamba kuna yaani Mobetto anahusiana na Diamond. Kwa hiyo kila kukicha naona wanaifuatilia story. Kwa labda kingine zaidi ni kuweza labda kuweka mkazo, labda tukapata vitu vingine zaidi vipya vipya, kwa sababu ukiangalia story ya Lulu ambayo imekuwa ndio story hot kwa wiki karibu hizo mbili zilizopita, lakini katika story zote imeongezeka mabati.
Kwa wiki nzima kwamba idara ya usambazaji ilijikita zaidi katika kufuatilia masoko au maduka ambayo tutaweza kuyagawa katika watu wetu wa pikipiki. Kwa fundi pia na Gaspar naye aliweza kutafuta fundi wake pia naye kufuatilia ili tuweze kupata bei iliyo nzuri zaidi tuweze kurasisha katika kampuni. Na roving kuu iliyofanyika kwamba tulikuwa tunapita mtaani kuangalia kwa sasa masoko tuko vipi, na habari kuu ambayo tuliyopata kule kwamba kwa gazeti zetu za Champion.
Nyemo. Vipi? Shwari, unaenda?
Naenda ofisini.
Umeona nini?
Nini mkurugenzi?
Mkurugenzi bado akasema wewe uruhusiwi kufanya kazi hapa.
Jana mimi sasa. Jana mimi kanipigia simu kaniambia nije.
Basi si katuachia maagizo akasema ukija usiingie.
Kakuachia maagizo nini?
Jana.
Hapana. Jana yeye kanipigia simu kaniita kaniambia njoo.
Sasa sikia, tusibishane. Mimi kwa sababu kaniambia ukija hapa usiingie ndani.
Sasa si mara moja tu.
Ah, haina mara moja. Mimi kaniambia usiingie ndani.
Nisikilize, sikiliza, sikiliza basi. Mbona unataka kunionyesha utembo mtu wangu?
So utembo.
Basi unisikilize.
Kuwa mwelewa kakaangu. Oya, usiingie ndani bwana, nenda nenda. Nenda bwana Nyemo bwana.
Subiri basi nikupigie simu.
Ah, kampigie kule bwana, nenda nenda.
Yaani hata kumpigia simu na nani?
Nenda bwana, nenda bwana, nenda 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 nenda. Kampigie kule ng'ambo.
Afu mbona una nani tuna kati umewekwa tu hapo mtu wangu wewe.
Hii kazi yangu mwanangu, usije ukanisababishia mimi nikafukuzwa kazi.
Acha hizo bwana, kwani mimi
Oya Nyemo, kuwa mwelewa mwanangu, nenda kule. Nenda kule tusigombane. Nenda kule. Kampigie kule ng'ambo. Toka toka. Nenda bwana.
Nenda.
Nasemaje, nampigia simu naingia kama steering hapo hapo na umesimama.
Ah, poa, nenda mpigie simu kule, tena kule, sio hapo kule.
Wewe mtu mwenyewe umewekwa. Wewe mtu mwenyewe umewekwa tu hapo unajifanya nini?
Ah, poa. Sasa nimewekwa, mbona hujaingia?
Yaani nampigia simu afu nakuja hapo naingia kama steering vile.
Poa, mpigie.
Alafu mwenyewe utakuwa pale umekaa.
Poa.
Subiri. Wewe unazingua zingua tu hapo.
Wewe vipi? Una kazi wewe, tambaa. Ya kuja tu hapa.
Kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu hayupo, mzee Elvan Stambuli, kwa hiyo nadhani kwa sababu akidi imetimia, basi nadhani tunaweza tukaendelea na kikao chetu tu leo baada ya Mayasa ambaye alikuwa yuko nje ya ofisi kwa wiki nzima kurejea kazini. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukakutana na tukapata angalau nafasi ya kuzungumza naye, kujaribu kumshauri, kwa sababu kama aliteleza ili asije akateleza tena, kwa sababu ukiteleza mara mbili mara tatu kitakachofuata ni kuanguka kabisa. Kwa hiyo nimeona tukutane, na kwa sababu Mayasa naye amefika yuko hapa, labda mwenzangu Onje unaweza ukawa na lolote kabla hatujaanza kuzungumza naye.
Ami kama ulivyosema kiongozi, kwamba Mayasa amerudi. Haya mambo ni ya kawaida kutokea sehemu za kazi. Kimsingi ni kuwa makini tu, kwa sababu mara nyingi sana mambo haya kama haya yaliyokukuta yakitokea sehemu za kazi inakuwa ni tatizo, lakini ndio hayaepukiki, ndio binadamu. Unachotokea tu wewe mwenyewe kujaribu kuyashinda yale majaribu kwa kiwango chochote kile ambacho unadhani. Kwa hiyo nafikiri tungeendelea kiongozi.
Labda mimi niseme tu bila kwa sababu tuna majukumu mengine ya kufanya, niseme tu kwamba tunakukaribisha tena kazini, na ile adhabu ya wiki moja ilikuwa ni ndogo sana. Sorry, ilikuwa ni adhabu ya wiki mbili ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nadhani utakuwa umejifunza kitu. Kwa kosa la kupigana ofisini iliwezekana kabisa kuweza kufukuzwa kabisa kazini, lakini na sisi wakati mwingine tunafanya maamuzi kwa kutumia busara, kwa sababu inawezekana ilikuwa ni kwa bahati mbaya limetokea lile. Kikubwa ni wewe mwenyewe kuregret kwamba hauwezi tena kufanya kosa kama lile. Kwa hiyo umerudi kazini, jaribu kujitathmini upya, jaribu kuzicontrol tabia zako.
Sawa.
Kama una hasira za karibu, basi jaribu kuzicontrol hasira zako, kwa sababu siku zote hasira ni hasara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujicontrol hasa pale ambapo unakutana na issue ambayo unahisi kabisa inaweza ikakuharibia kazi, basi ni vyema ukawaona viongozi ambao wanaweza wakakushauri namna sahihi ya kukabiliana na hilo jambo, na si kuchukua hatua kama ambavyo ulichukua hatua ambazo sio sahihi kwenye ile tukio la kupigana na mwenzako Joyce. Kwa hiyo sisi tukukaribishe na ujue kabisa kwamba Global tunasimamia nidhamu, na Global hatuchukui hatua kwa kumkomoa mtu, tunachofanya ni kumshape. Sasa kwa kufanya hivyo, kwa hiyo adhabu ya wiki mbili, tunaamini kabisa tutakuwa tumekushape, na Mayasa huyu aliyekuja atakuwa ni Mayasa ambaye ni mpya, ambaye hatutarajii tena kusikia kwamba mara amegombana na huyu au amekwenda kinyume na taratibu za kazi. Kwa hiyo sisi tukukaribishe, na nadhani ni vyema sasa ukaendelea na kazi kama kawaida.
Nashukuru sana kiongozi. Kwa kipindi hichi kifupi ambacho nimekaa nje ya ofisi, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Nimejifunza vitu vingi. Nimejua umuhimu wa kuheshimu kazi. Nadhani sitarudia tena kitu ambacho kimetokea. Asanteni kwa kunipokea kwa mara nyingine.
Umekwenda hizo siku ambazo kama mwenyewe unasema umejifunza, lakini sasa Ni kwamba haya mambo huwa yanatokea kazini. Mara nyingi mtu unakuwa unapata na hasira hasa kwenye mambo ya mapenzi mapenzi. Sasa najaribu kukushauri siku nyingine ukiona hali iko hivi, basi jitahidi kuwa maeneo ya mbali, jitahidi toka. Nenda hata sehemu, kaa upumzike. Sio lazima uwe nyumbani. Kaa sehemu yoyote ile ambayo utaruhusu mawazo yako yaweze kubishana yenyewe. Na baadaye mwisho wa siku kama ni hasira zinapungua, kama ni chuki inapungua, mwisho unajikuta vizuri, unakuja unaendelea na wenzako.
Basi mimi nadhani kama kilikuwa ni kikao kifupi, tuliamua kukaa, tuliona usije tu alafu tukaanza kazi tu bila kuzungumza na wewe. Tuliona ni busara kuzungumza na wewe. Sisi wakati mwingine tunakuwa kama kaka zako, tuna play part kama wazazi wako, kama viongozi wana play part kama wazazi. Kwa hiyo lazima pale ambapo tunaona unakwenda kinyume, basi tukurekebishe, tukurudishe kwenye mstari. Sasa nadhani kwa wiki mbili zile tutakuwa tumekurudisha kwenye mstari ulionyooka. Fanya kazi kikubwa, bali na hayo yaliyotokea, lakini jitume sana kwenye kufanya kazi. Yaani wewe sifa yako hapa Global iwe ni kwenye kufanya kazi na si masuala haya ya mapenzi mapenzi, kwa sababu mapenzi hayawezi kufikisha popote. Lakini ukiwa unajitahidi katika kufanya kazi, mwisho wa siku hata future yako inakuwa ni nzuri. Huwezi kuwa na future nzuri kwa kujikita kwenye migogoro migogoro ya kimapenzi. Future yako nzuri itatokana na utendaji wako mzuri wa kazi. Kwa hiyo chapa kazi, kama anavyosema rais wetu, Rais Magufuli, hapa ni kazi tu, mambo ya mapenzi weka pembeni. Kwa hiyo karibu sana, na nadhani hatuna sababu ya kuendelea kuchukua muda mwingi sana, atakuwa ameshatuelewa.
Karibu sana.
Kwa hiyo karibu sana Global. Basi mimi nadhani tutakuwa tumeshamaliza.
Kachape kazi.
Kisa mwenzangu, una habari kama Mayasa amerudishwa kazini?
Mayasa?
Eh.
Kwa shoga yangu jua itakuwaje na Nyemo?
Hata sielewi. Kwa sababu kosa lao ni moja, sijui itakuwaje. Labda inawezekana amefukuzwa moja kwa moja.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Kwa nini wafukuzwe wao pamoja wakati ugomvi ulikuwa watu watatu, wote watatu?
Hauwezi jua.
Watakuwa wana upendeleo. Sio siri.
Sasa hapo ndo sijui, mimi nahisi kama atakuwa amefukuzwa moja kwa moja shoga.
Haiwezekani kwa sababu watakuwa wamefanya upendeleo. Kosa wamefanya wote watatu. Joyce, Nyemo na Mayasa, na ugomvi walipigana juzi pale kwenye ngazi.
Mmeshindaje?
Ah, mambo.
Poa, mbona mmerelax, hamna kazi?
Nakwambia tunajadili hapa, kuna mambo tunajadili jadili.
Nawasikia. Wakati nachukua maji. Sio Mayasa tu peke yake. Hata Nyemo pamoja na Joyce wote wamerudishwa kazini.
Ah.
Shoga yangu, umepata wapi?
Kweli? Mimi nilikuwepo. Juzi nilikuwa ofisini kwa mkurugenzi. Kuna vitu alikuwa ananiuliza vya kazi, maendeleo ya kazi. Akawapigia simu mbele yangu.
Kwa sikia.
Basi afadhali kwa sababu kosa lao moja bora warudishwe wote.
Afadhali.
Au unaonaje?
Ni kweli kabisa. Maki hapo tulikuwa tunafikiri kwamba ni upendeleo shoga yangu, tukaanza figisu za chini kwa chini.
Na nyie nao ku create mambo tu. Kwa hiyo mlikuwa mnahisi nini?
Mwanangu.
Hapana.
Mwanangu.
Yule mwanamke mwenzetu lazima tumtetee.
Ehe.
Kwani Joyce hayuko? Mbona Joyce hamjamuuliza?
Ndio hivyo, Joyce rafiki yetu lazima tumuongelee, weje arudi Mayasa peke yake, wakati Mayasa ndio chokochoko ya kumchukulia bwana wake shoga yetu.
Nyie mna uhakika gani?
Ndio sababu.
Nyie nao mna create mambo.
Ndio hivyo. Hapana, vitu vinaonekana wazi.
Kwa taarifa yenu nyie mwanampenda Mayasa.
Hapana.
Hilo lako mama.
Joy kamkuta Mayasa na Nyemo supermarket live.
Na Nyemo, kwa hiyo.
Sisi tukiwa mashahidi.
Haya bwana, baadaye.
Haya poa. Mama, inawezekana anatudanganya. Wewe unamwamini?
Mwenzangu yule naye aeleweki. Maana kasi naye.
Haya, kwa heri mama, wewe nenda tu.
Kasi naye aeleweki mwenzangu. Inawezekana ya ukweli au ya uongo.
Sababu jana mkurugenzi alinipigia simu akaniambia kwamba nije, lakini bahati mbaya hakuwapa taarifa walinzi kwa pale ofisini. Kwa hiyo kilichotokea nikaja nikafukuzwa. Ya, sasa nikaona subiri nikae tu na nyinyi na nikute wewe tunaongea na wewe kidogo mawili matatu, nadhani wewe mtu mzima utanisaidia.
Ndio.
Ni kwamba mimi nina uhusiano wa kimapenzi na Mayasa, lakini ni uhusiano ambao umedumu kwa kipindi kirefu, japokuwa kulikuwa na matatizo matatizo yaliyotokea, na mimi sina ule uhusiano wa kusema kwamba nimchezee, hapana, simaanishi hilo. Ninachohitaji ni kuwa na yeye, mimi nataka niwe naye, lakini sasa kama mzee wangu ni lazima nikushirikishe katika swala hili ili nijue ni hatua gani ambazo natakiwa kufuata, nafanya nini na nini kwa ajili ya kukamilisha lile lengo ambalo nimeliwekea kati yangu mimi na Mayasa. Nilizungumza naye nikampa taarifa, amekubali. Kwa sasa nimekuja nikushirikishe na wewe. Najua nyewe wazee mtakuwa na mambo fulani ya kutuambia sisi vijana ambao tunaendelea katika hatua hii ambao hatujawahi kuona katika maisha yetu. Ya, hilo ndio maana nilipigia simu.
Hilo jambo uliloniambia ni jambo jema sana. Je, umeshazungumza naye Mayasa?
Nilizungumza naye kabla kuja hapa na kwa nilimwambia kila kitu, akasema sawa, haina shida, na ndio maana nikakufuatia kwa ajili ya kuomba ushauri.
Jambo la kufanya hapo kwanza, upande wako wazazi au wakubwa wako wote wana habari hizi.
Ni mimi mpaka nimekuja kwako ni kwamba niliwashirikisha kila kitu.
Sasa jambo la kufanya hapo sasa, kama hayo yote umeyafanya, jambo la kufanya sasa itabidi utafute mshenga, alafu itabidi uandike barua.
Ndio.
Kama hujui kuandika barua, hata mimi naweza nikakusaidia kuandika ile barua.
Sawa sawa.
Alafu tutume sasa mshenga aende nyumbani kwa Mayasa.
Basi sawa, mimi nitafanya hivi na inawezekana kuwa kupeleka leo kesho, na wale mpaka kujibu inaweza kuchukua muda gani?
Unajua wanaamua wale, kwa sababu ukishapeleka ile barua watafungua, wana ndugu wa kule wataitana na Mayasa mwenyewe ataitwa pia, ataulizwa, bwana, kuna barua hapa ya Nyemo imekuja hapa.
Ndio.
Kwanza unamjua huyu Nyemo? Ataulizwa maswali fulani fulani nani Mayasa pale. Basi baada ya hayo ule mshenga ataambiwa kwamba siku fulani uje uchukue barua, majibu ya barua yako.
Basi sawa. Nashukuru sana.
Basi sawa.
Nisipotezee muda wako sana.
Haya bwana, basi kama umeamua hilo jambo ni jambo jema, kuoa bwana ni jambo jema sana.
Sawa, nashukuru sana. Sawa sawa.
Na sisi wazee ndo tunapenda mambo kama kuliko ile mambo ya kuchezeana chezeana, unajua.
Sawa sawa.
Basi karibu sana. Kesho tutaonana.
Nashukuru sana. Basi haina shida.
Ukija ofisini utaniona bwana.
Ah, basi sawa,
Ukimuona mkurugenzi basi unione na mimi.
nitakupigia simu nikija.
Haya haya.
Sawa, nashukuru sana.
Haya asante.
Poa Glory, za kwako?
Dawila mzima.
Mzima, ujambo wangu?
Za kwako?
Karibu.
Poa.
Karibu. Dameli, tulivyomchamba Nyemo, Nyemo simpendi, lakini nilichompata leo mwenzangu namuonea huruma.
Kafanyaje tena?
Amekimbizwa na mlinzi, kumbe kafukuzwa kazi, kaambiwa asiingie tena huko.
Jamani.
Pamoja na mambo yake, lakini nitamisi na vituko vyake.
Nimesikia nani anaambiwa awapigie simu warudi kazini. Glory. Naona labda atawasamehe. Alafu hicho nacho kinyemo kina kelele mno. Mimi ndio maana huwa napendaga kukiita kitelezi. Hakituliagi, kinarukaruka hapa ofisini hakikai. Lakini kingepewa adhabu kikae nyumbani wiki nzima ili kikome. Huwa kitulii sana.
Dahuruma, basi muache mwenzangu, unajua kazi ndio kila kitu.
Ila nitamisi.
Pamoja na vituko vyake vyote, ila jamani ameniumiza kwa kweli. I wish arudi mapema.
Mkurugenzi amsamehe tu, hata mimi naomba jamani amsamehe. MD msamehe tu Nyemo arudi. Japo
Kwani sasa anakusikia au unajishaua naye umeanza?
sio kwamba kwa hiyo naona ncha mbaya.
Ah, umeanza mwenzangu, anakusikia.
Bibi samahani, usinigeukie.
Dameli, hauna hata ya kusema mdogo wangu kafanyaje?
Yaani mimi nawasikiza tu mnavyochonga. Mnaongea.
Ah, kamezidi na kenyewe.
Jamani, hasa huyu.
Unajua kumwombea mtu mnyamaza kupisha.
Ah, hebu nikusikia nimenaondoka. Mwanaume wenyewe suruali kweli.
Bora uende tu na kazi.
Nyemo mwenyewe yule, kweli kule kitenesi du, simwezi la nakionea huruma.
Kwanza ataniona ndani mimi jamani.
Simeshasema kwa kweli utamsamehe jamani, tusubiri.
Ndio amsamehe tu kweli.
Haya, tusubiri basi.
Ngoja nikamuulize Glory mkurugenzi amesemaje. Sijui ataniambia yule naye kwa siri ya jambo.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.